Kuelekeza njia nne ambazo Mungu anaongea na watu. Kuna njia nne anazoongea Mungu na wanadamu. Njia nne. Huu ni wakati wa kuchagua. Takuelekeza njia nne za Mungu kuongea na watu na kuelekeza juu ya njia nne ambazo Mwenyezi Mungu anaongea na watu. Kuna njia nne ambazo Mungu anaongea na wanadamu. Njia nne za Mungu kuongea na watu. Kwa wewe ambao unaandika mkazo wa sali hii, mahala popote ulipo, unaweza ukawasha simu yako, unaweza ukajifunza njia nne za Mungu kuongea na watu. Kuna njia nne ambazo Mwenyezi Mungu anaongea na wanadamu. Njia ya kwanza ni ndoto. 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 Unapokuwa umelala usingizi, Mungu anaongea na wewe katika ndoto. Njia ya pili, maono, kwa kusikia au kuona jambo kwa njia ya maono. Maono. Maono, kwa kusikia au kuona jambo. Njia ya tatu, neno la Mungu, maandiko, Biblia. Mungu anaongea na wewe kwa njia ya maandiko ya Biblia. Njia ya nne, unabii. Kwa njia ya unabii. Tuenende pasipo kuona hii, tunaishi kwa kuamini. Haya ambayo tunayoona, zinakuja siku ambayo dunia hii itafanya tupu kabisa. Nyakati zinakuja kama ilivyokuwa kwa baba yetu Nuhu, akawaambia itakuja mvua, wala hawakuamini, wakafikiri ni masiala, lakini kweli ilikuja mvua na mvua ikaangamiza. Zinakuja nyakati ambazo dunia hii haitaweza kuwepo. Dunia hii tunayojidai tunakula tunakunywa, zinakuja siku ambayo dunia itafanya tupu kabisa, tutaingia katika dunia nyingine. Na ndio maana nakuelekeza masaa haya ya kwamba kuna njia nne ambazo Mwenyezi Mungu anaongea na watu. Njia ya kwanza nimekuelekeza ndoto. Kwa njia ya ndoto, mkazo wa sali, Mungu anaongea na wewe kwa njia ya ndoto unapokuwa umelala kitandani. Njia ya pili, maono, kwa kusikia. Unaposikia Pastor Makerubi anaunguruma katika sali hii, anawaelekeza wakazi wa dunia hii, anawaelekeza namna ya kuongea na Mungu, yaani maono. Njia nyingine ambayo ni maono, unamwona Pastor Makerubi anaendelea kuelekeza watu, haya yanaitwa maono. Neno la Mungu, nitakusomea vitabu, nitakusomea maandiko ambayo yanayosema Mungu anaongea na wewe kwa neno lake, neno la Mungu. Maandiko ambayo tuliozoea, haya maandiko ni maneno ya Mungu. Unapokuwa unayasikiliza wewe mkaza sali hii, Mungu anaongea na wewe kwa njia hayo maono, kwa njia ya maandiko ya neno la Mungu. Unabii, unabii, tuenende pasipo kuona, tunaishi katika sali hii pasipo kuona. Nitakufanulia. Mwenyezi Mungu alitupa ishara namna ya kuweza kuongea na wewe katika. Mungu ametupa ishara ya kuishi ulimwengu mpya, uzima wa milele katika Ufunuo Yohana 12:1. Ufunuo 12, Ufunuo Yohana 12:1 na Waefeso 2:20. Mungu ametupa ishara, takuelekeza katika maandiko. Ukitaka uzima wa milele unawafuata mitume wa Yesu. Tumejengwa katika kitabu kile cha Ufunuo Yohana, Ufunuo Yohana ile 12:1, Mwenyezi Mungu anasema tumejengwa juu ya mitume aliyowachagua Yesu. Takuelekeza maandiko katika Waefeso, takuelekeza masaa haya. Mwenyezi Mungu anaongea na wewe wakati huu ambapo Pastor Makerubi nikiwa nimejitambulisha, nikiwa katika sali hii na kuelekeza njia nne na anazoongea Mungu na wanadamu. Huu ni wakati wa kuchagua, wa kumtii Mungu au kukataa kumtii, kama ilivyokuwa kwa baba yetu Nuhu. Ulikuwa ni wakati wa kuchagua, ni wakati wa kuchagua wa kumtii Mungu au kuto kumtii Mungu. Takuelekeza njia hizo nne ambazo Mwenyezi Mungu anaongea na wewe. Fungua kitabu chako kile cha Ufunuo Yohana ile 12:1, takuelekeza. Hiyo ni ishara ambazo katika maandiko Mwenyezi Mungu ametuelekeza jinsi anavyoongea na wewe. Ufunuo Yohana ile 12. Ufunuo Yohana ile 12:1. Ufunuo Yohana, hebu fungua vitabu vyenu wakati huu ambapo na saa moja. Anasema na ishara Mwenyezi Mungu alikuelekeza namna anavyoongea na wewe, akasema oh, YouTube huko Marekani, Uingereza, Canada, Pastor Makerubi anaponguruma katika saa hii, wakazi wa Norway, wakazi wa Tanzania kule Dar es Salaam, wakazi wa Nairobi Kenya, Pastor Makerubi huko YouTube anapoongea masaa haya, we mkazi wa Uingereza, we mkazi kina Trump Marekani, wakati ambapo mnapomsikia Pastor Makerubi anakuelekeza akiwa katika nchi ya Tanzania, akiwaelekeza kwamba Mungu anaongea na wewe. Kuna njia nne ambazo anaongea na wewe, lakini amekupa ishara, ishara ambazo unatakiwa uelewe namna kuongea na wewe. Anasema Mwenyezi Mungu, unasikia mkazo, anasema na ishara na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliovikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake na juu ya kichwa chake na taji ya nyota 12. Hiyo ni ishara, ishara ambayo Mungu amesema tuwasikilize mitume wa Yesu. Ndugu yangu, nataka nikuelekeze uzima wa milele. Uzima wa milele ni kuwaamini wale mitume wa Yesu. Uzima wa milele ni kuangalia mitume wa Yesu walivyotenda, matendo ya mitume. Mungu alisema mumwangalie Yesu. Unasikia mkazo sali? Mungu alisema mumwangalie Yesu, akajitoa. Mungu akajitoa, akasema mumwangalie Yesu. Yesu akasema muangalie mitume wangu. Muangalie mitume wangu walivyotenda. Tunaenda kwa matendo, wale vile ambavyo mitume walivyotenda, ndio natakiwa tufuate mitume walivyotenda, mitume wa Yesu. Unaangalia kwamba Yesu amesema Yesu amesema. Je, mitume wake, mabibi harusi wake wamefanya? Unasikia we mtu wa Norway, we mtu wa Uingereza, China, Mwingereza, Mkanada, Mwafrika. Leo Afrika tunatikisa dunia, wazungu wote angalieni. Wazungu hawafuati vile ambavyo Mungu anasema. Mimi nawaambieni kweli, nyewe wakazi wa Uingereza, Marekani, Canada, mara popote katika dunia hii, Waafrika, ukienda katika nchi za Afrika unakuta wanamtii Mungu kuliko walio katika nchi za Ulaya. Wakati huo ambapo Pastor Makerubi anapokuelekeza namna ya kumtii Mungu, unatakiwa uwafuate vile mitume wa Yesu walivyofanya. Chochote unaangalia Mtume Muhammad amesema. Je, mitume wa Yesu alifanya? Yesu alisema, mitume wa Yesu amefanya? Mungu amesema, mitume wa Yesu amefanya. Tunaenda kwa matendo ya mitume. Ndugu yangu, huo ni uzima milele, na ndio maana unatakiwa uangalie. Je, Papa amesema, Maria Magdalena amesema. Je, wale mitume wa Yesu wametenda? Mungu akasema, mimi natuma manabii wangu, mimi najitoa, hawa watahukumu dunia. Akawaletea kina Musa, akawaletea kina Elia, akawaletea. Mungu akajitoa. Mungu hayuko. Kina Ibrahimu akafanya kazi zao, hatukuwasikiliza. Tukatengeneza mnara Babeli kumtafuta Mungu. Hey, leo Mungu akajitoa. Baada ya kuona shida, anamwambia baba yetu Nuhu, oh Nuhu, waambie watu hawataki kusikia, leta mvua. Ikaja mvua, mvua ikaangamiza dunia yote. Dunia yote ikawa mvua, dunia yote ikawa mvua. Baada ya dunia yote kuwa mvua, leo Pastor Makerubi nasema inakuja siku ambazo dunia hii tunajidai, tunakula, tunakunywa, itafanya tupu kabisa na kuharibiwa vibaya sana. Na kuna dunia nyingine ambayo Mungu amesema, haya ni ambayo naongea na wewe kwa njia ya neno. Maandiko yamesema kwamba hii dunia itafanya tupu. Nuhu alimwambia baba yetu Adamu, wewe Adamu utakufa. Walikuwa naishi kweli, leo watu wanakufa. Unasikia ndugu yangu, baada ya kutuma mitume na wale mitume hatukuwasikiliza, akaamua Mungu kuja mwenyewe kwa njia ya mwili, akaongea na wanadamu, akachagua mitume wake 12, akasema mimi siku moja nitaondoka. Watu wakamzoea Yesu. Hey, Yesu yupo. Yesu akachomoka, akasema mimi nawachieni mitume wangu, muwasikilize mitume wangu wanavyosema.
Mimi nitaongea nao, nimewachia, nimekuja kushuhudia kweli maandiko. Leo tumekataa. Leo tunaangalia Mtume Muhammad amesema. Je, Yesu, wale wanafunzi wa Yesu wametenda matendo ya mitume? Leo tunasema Papa amesema. Je, Papa hicho kisema wale mitume wa Yesu wametenda? Tunatakiwa uzima milele. Leo ninakwambia siri. Siri ya uzima milele ni kuangalia matendo ya mitume wa Yesu. Tumejengwa juu ya ishara wa mitume wa Yesu walivyotenda. Leo Ellen G. White amesema wa Sabato. Ellen G. White amesema. Je, Ellen G. White alichokisema kipimo kikuu ni mitume wa Yesu. Amesema zitakuja roho zidanganyazo roho za mashetani katika vitabu vyake Timotheo ile 4:1. Anaambia watu wasioe, hey, wasioe wanawake kina papa. Je, wale mitume wa Yesu hawakuoa? Maana unatakiwa upime hichi anachokisema mtu. Wale mitume wa Yesu wamekitenda? Huo ndio uzima milele. Uzima wa milele uko ndani yenu. Yesu akasema uzima wa milele uko ndani yenu. Anawaambia wale wanafunzi wake mitume wa Yesu. Halafu leo Yesu akasema, anawaambia mabibi yake harusi aliokuwa akilala nao. Ukisikia bibi harusi, Yesu akaoa wake zake, hey, wakalala nao wale mitume kina Paulo, kina Petro, kina Yohana, kina nani, mtoza ushuru Yohana naye katika kitabu chake kile. Kwa hiyo Yesu akaondoka zake. Leo tumebaki na Pasta Makerubi, tunawatii mitume wa Yesu. Yale ambayo mitume wa Yesu waliotenda, matendo ya mitume ndio atakiwa tufuate. Ndugu yangu, nitakusomea maandiko. Nitakusomea maandiko ya kwamba katika Matendo ile 2:12, Matendo 2:12 mpaka 18. Nina mambo mengi, nina kazi kubwa, mkazi wa salii. Unaweza ukafungua simu yako ya touch mahali popote ulipo, popote ulipo, Marekani, Uingereza, Kanada, Ujerumani, mahala popote, andika, andika sasa, andika, andika Matendo 2:17 mpaka 18, kwamba Mungu anaongea na wanadamu kwa njia ya ndoto.
Hapo hapo.
Unapokuwa umelala usingizi, kile Mungu anaongea na wewe, wewe uelewa kile nakufunulia. Kaangalie maandiko jinsi Mungu anaongea na wewe kwenye unapokuwa umelala usingizi, anaongea na wewe kwa maono. Oh, kwa kusikia. Mitume walipiga kelele, Pastor Makerubi anapiga kelele. Unaposikia habari hizi, Mungu anaongea na wewe au kuona jambo. Leo namwona Pastor Makerubi anahubiri duniani kote, YouTube. Oh, YouTube mnaniona. Marekani, Uingereza, tumetengeneza satellite. Satellite ambayo wanadamu wote tunaangalia taarifa. Hapo unapomwona Pastor Makerubi anaongea Afrika, anaongea Afrika. Pastor Makerubi anapenda taarifa. Alivyokuwa Yesu hatukumuona. Mitume hatukaona. Leo ni diktari. Leo ni diktari. Nikiondoka utaona Pastor Makerubi alikuwa akiongea na watu, anaongea na wanadamu, anaongea na wanadamu. Haya ni maono. Ukisikia maono ni kumuona yule mtu anachokiongea. Kuna watu walimuona Yesu, walimuona Mtume Muhammad, waliwaona mitume. Leo hatuwaoni. Tunawapata wapi? Kwenye maandiko ambayo nakusomea. Yaani habari za wale mitume tunawafuata kwenye neno la Mungu. Katika kitabu chako andika sasa. Naomba uandike. Andika, andika, andika Mathayo. Mungu anaongea na wewe kwa njia ya maandiko. Kwanza andika Matendo. Andika Matendo. Andika Matendo. Na kwenda kwa haraka kwa sababu na mambo mengi. Andika Matendo, Matendo 2:17 mpaka 18. Matendo 2:17 mpaka 18. Andika Petro wa pili 1:16 mpaka 21. Petro wa pili 1:16 mpaka 21. Andika Waebrania 11:1 mpaka 3. Andika Luka 1:26 mpaka 33. Andika Mwanzo 19:1. Andika Yoeli.
Andika Yoeli 2:28 mpaka 32. Andika Yohana 5:39 mpaka 47. Andika Amos 3:7. Andika Mwanzo 18:1 mpaka 2. Andika tena Mwanzo 19:1. Nimekuelekeza. Mungu anaongea na wewe. Zinakuja siku ambazo kutakuwa ni mapigo saba. Adhabu za mwisho wa dunia. Mapigo saba katika Ufunuo Yohana 7:14. Wako watu katika ile Ufunuo Yohana 7:14 anaeleza wale watakaotoka katika dhika kutoka kumwabudu mnyama na sanamu yake. Mapigo saba yanakuja, mapigo ambayo wanadamu wote katika sali hii wataangamia. Mungu anaongea na wewe, na ndio maana nimekusomea maandiko hayo ambayo yanayekuelekeza ya kwamba Mungu anaongea na wewe kwa neno lake, na katika neno lake kuna kipimo. Kipimo ambacho ametuletea Mwenyezi Mungu ni kuangalia wale wanafunzi wa Yesu aliowachagua chochote. Mama White kasema, je, Yesu no. Je, wale mitume wa Yesu wamefanya? Ukisikia jambo amesema Papa, wale mitume wa Yesu wamefanya? Amesema Yesu amesema. Je, wanafunzi wa Yesu wamefanya? Ndugu yangu nakupenda, angalia wanafunzi wa Yesu, wale ndio ambaye wanahukumu dunia hii. Leo tunahukumu kwa kuelekeza neno la Mungu, na Mungu anakuonya, anakuonya wewe katika ndoto, anakuonya wewe katika maono, anakuonya wewe kwa neno la Mungu, anakuonya na wewe kwa unabii. Unabii ni kusikia. Mungu anasema kama kizazi cha kingekuwa na imani ni kizazi chetu. Kizazi chetu hichi kingekuwa na imani, lakini leo hii kizazi chetu kizazi cha Yona, kizazi, Mungu anasema hakutatokea ishara nyingine kama ya Yona. Hakuna ishara nyingine itakayotokea kama ya Yona. Nimekuelekeza uende ukasome vitabu hivyo ambavyo ndivyo Mungu anaongea na wewe katika dunia hii. Anaongea na wewe katika dunia hii kwa njia hizo nne. Inakuja siku ambayo itakuja dhiki kuu, mapigo saba. Mapigo saba, adhabu ambazo watakaoshinda ni wale ambao walioelekeza watu, watakuwa ni walimu wao wanadamu. Hiyo dhiki itakapokuja, inakupasa umtii Mwenyezi Mungu anapoongea na wewe. Jitahidi sana mkazi wa sali hii, umjue Mungu. Dunia inaondoka hii. Watu tumebweteka, tunajidai. Dunia inapita na vitu vyote vinavyoonekana. Inakuja siku ambayo dunia hii itakwenda kuangamia. Ndugu yangu, nimekuelekeza hizo njia nne ambazo Mungu anaongea na wewe, uende ukaziandike: ndoto, maono, neno la Mungu na unabii. Huu ni wakati wa kuchagua. Huu ni wakati wa kuchagua. Takuelekeza siri tatu za kumjua Mungu. Kuna siri tatu za kumjua Mungu. Hizo ni siri. Takuelekeza siri tatu za kumjua Mungu. Watu hawamjui Mungu vizuri. Takuelekeza siri. Zipo siri tatu. Siri tatu za kumjua Mungu. Ndugu yangu Pastor Makerubi, napoongea na wewe kwa njia ya maono katika sali hii, napoongea na wewe ninakufanulia juu ya siri tatu. Siri tatu za kumjua Mungu, na kuelekeza hizo siri tatu, siri ambazo zitakupambanulia jinsi ya kumjua Mungu. Wengi hawamjui Mungu vizuri. Takuelekeza hizo siri tatu, siri ambazo unapaswa umfahamu Mungu. Takuelekeza siri tatu za kumjua Mungu, siri tatu za kumjua Mungu, siri hizo tatu za kumjua Mungu. Jifunze neno la Mungu. Hizo ni siri. Siri ya kwanza, jifunze neno la Mungu. Acha kutania. We mkazi wa dunia hii, jifunze neno la Mungu. Takuelekeza maandiko yanavyosema juu ya neno la Mungu. Jifunze neno la Mungu. Hiyo ni siri ya kujua uzima wa milele. Jifunze neno la Mungu. Siri ya pili, siri ya pili, siri ya pili, omba kwa imani. Omba kwa imani.
Unapoomba amini utapata. Siri ya pili, omba kwa imani, omba kwa imani. Siri ya tatu, ushuhuda. Leo Pastor Makerubi, watumishi wa Mungu, tunashuhudia, tunaelekeza mambo ya Mungu, tunashuhudia. Mitume Yohana akaenda kule Patmo, Mungu akasema ukashuhudia ufunuo wa Yohana, ukaseme, ukaseme, ukashuhudie. Yesu akashuhudia, mitume akashuhudia, Nuhu akashuhudia. Hizo ni siri tatu za kumjua Mungu. Napopiga habari hii njema, unapima kwenye neno la Mungu. Hizo ni siri, siri tatu. Hizo ni siri tatu, siri tatu za kumjua Mungu. Ukitaka kumjua Mungu, ukitaka kumjua Mungu, soma neno la Mungu, jifunze neno la Mungu, jifunze neno la Mwenyezi Mungu dunia hii. Unapotaka kumjua Mungu, jifunze neno la Mungu. Neno la Mungu li hai. Mungu akasema kila kitu kitatoweka, yaani kila kitu kitapita, kila kitu kitatoweka. Jifunze neno la Mungu. Mungu alisema kwamba kila kitu kitapita. Neno la Mungu, vitu vyote vitatoweka, mambo yote yatatoweka, lakini neno la Mungu litakuwa pale pale. Anasema jifunze neno la Mungu. Siri ya pili, omba kwa imani. Omba kwa imani. Unatakiwa uombe kwa imani. Amini kwamba utapata, amini kwamba utafanikiwa. Omba kwa imani. Siri ya tatu, ushuhuda. Takuelekeza mkazo wa sali, mafungu yanayoelekeza hayo juu ya neno la Mungu. Uende ukaandika, ukasome, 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 ukajifunze juu ya neno la Mungu. Nimekuelekeza siri tatu za kumjua Mungu. Nimekuelekeza siri hizo tatu za kumjua Mungu. Siri tatu za kumjua Mungu. Nimekuelekeza siri ya kwanza ni kujifunza neno la Mungu. Siri ya pili ni kuomba kwa imani. Siri ya tatu ni kushuhudia, ukashuhudie. Unaweza ukaandika sasa, unaweza ukaandika. Chukua peni yako, chukua peni yako, chukua peni yako, chukua peni yako ukaandike hizo siri tatu za kumjua Mungu. Chukua peni yako kaandike. Kama una simu yako unaweza kawasha. Kama una mahali popote unaweza kaandika ukasikiliza hizo siri tatu za kumjua Mungu. Andika, naomba uandike. Mathayo, jifunze neno la Mungu. Hiyo ni siri ya kumjua Mungu. Andika Mathayo 4:1 mpaka 11. Mathayo 4:1 mpaka 11. Mathayo 4:1 mpaka 11. Andika Zaburi, Zaburi 119 9 mpaka 119 9 mpaka 11. Andika Petro wa pili, Petro wa pili 1:4 mpaka 5. Hizo ni siri kazo sali. Mimi nakuelekeza hizo ni siri za kumjua Mungu. Kazo sali, utambue. Leo tunahubiri kidigitali, tunaelekeza watu duniani kote namna kumjua Mungu. Unaelekezwa namna hiyo, utambue hizo siri. Hizo ndizo siri za kumjua Mungu, kwamba ujifunze neno la Mungu, siri za kumjua Mungu. Mathayo ile 4:1 mpaka 11, Zaburi 119 9 mpaka 11, Petro wa pili 1:4 mpaka 5, 4 mpaka 5. Omba kwa imani, omba kwa imani, amini kwamba utapata. Tuenende kwa kuto kuona. Omba kwa imani, kuomba kwa imani. Soma Mathayo 26, Mathayo 26 40 mpaka 40 mpaka 45. Mathayo, kasome Mathayo, mkazi wa dunia hii, kasome Mathayo. Mathayo amekuelekeza Mathayo 26 40 mpaka 45. Omba kwa imani, omba kwa imani. Mathayo 7 7 mpaka 12. Mathayo 7 7 mpaka 12. Omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani kwamba utapata. Kushuhudia.
Siri tatu za kumjua Mungu. Ya mwisho ni kushuhudia. Kushuhudia, kushuhudia. Kasome Ufunuo 12:7 mpaka 12. Angalia Ufunuo 12, Ufunuo 12, Ufunuo 12:7 mpaka 12. Angalia waraka wa kwanza wa Yohana ile 2:1 mpaka 6. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1 mpaka 6. Angalia Ufunuo wa Yohana 3:19 mpaka 22. Angalia Warumi 3:23 mpaka 26. Angalia Wafilipi 3:7 mpaka 12. Angalia Yeremia 31:3. Angalia Ufunuo wa Yohana 13:8. Hizo ni siri tatu za kumjua Mungu. Hizo ni siri tatu za kumjua Mungu. Unatakiwa umjue Mungu mkazi wa dunia hii. Nimekuelekeza kujifunza neno la Mungu ni kumjua Mungu. Nimekuelekeza kuomba kwa imani ni kumjua Mungu. Nimekuelekeza kushuhudia ni kumjua Mungu, kwamba unaposoma neno la Mungu unamjua Mungu. Wale mitume leo hawapo, manabii leo hawapo, tunawapata kwenye maandiko, tunawapata kwa maono, tunawapata kwa ndoto, tunawapata kwa ndoto, tunawapata kwa maono, tunawapata kwa neno la Mungu, tunawapata kwa unabii. Nimekuelekeza siri tatu za kumjua Mungu, siri tatu za kumjua Mungu. Nimekuelekeza njia nne ambazo Mungu anaongea na wanadamu. Wakati ambapo tunapoahirisha vipindi hii, uende ukajifunze mkazo wa dunia hii. Dunia inaondoka hii. Nimekufunulia, ukitaka kumjua Mungu upate uzima milele ni kuangalia wale mitume wa Yesu walichokifanya. Unaangalia wale mitume wa Yesu walichokifanya, mitume wa Yesu walivyotenda. Na ndio maana Mungu akasema tumejengwa katika kitabu cha Waefeso ile 20, Waefeso ile 20 tutapomalizia, mmejengwa juu ya msingi wa jiwe, mmejengwa juu ya msingi, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii wa Yesu, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Yani Yesu akawasema, Mungu akasema msikilizeni Yesu. Yesu, Mungu akajitoa, msikilizeni Yesu. Yesu naye akajitoa akasema mwasikilize mitume wangu niliowaacha, tena nitawapatia Roho Mtakatifu ambao ni maandiko. Ukisikia msaidizi ni yule ambaye haonekani. Mtume wa siku za mwisho ni Biblia. Kau. Mtume wa siku za mwisho ni Biblia. Anasema Mwenyezi Mungu kwamba nitawapatieni mabiblia maandiko. Ukisikia msaidizi ni haonekani. Leo Mungu hakuna mtume mwingine atakayekuja zaidi ya maandiko. Anasema tuyasikilize maneno yake kwa maandiko. Kwa hiyo ndugu yangu, unaposikia mtume yeyote ajiita mtume, anachokizungumza ukipime kwa wanafunzi wa Yesu, ukipime kwa wanafunzi wa Yesu. Je, kipo kwenye Matendo ya Mitume? Na ndio maana Yesu alikuja akalita kutupatia roho ambayo iliyokuwa imechukuliwa na shetani. Shetani, Mungu, shetani alichukua roho. Ndivyo ilivyoandikwa mtu wa kwanza Adam alivyokuwa na roho ya Mungu, lakini baada ya kuasi mtu wa pili Yesu akaja kupatia roho nyingine kwa kufanyika binadamu. Ndugu yangu, nimekuelekeza uende ukajifunze. Mungu akusaidie upate uzima wa milele. Uzima wa milele uko ndani yenu. Basi tuombe, tupige magoti tuombe, wakazi wa dunia hii. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko juu mbinguni. Utupatie leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tusamehe wadeni wetu, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Baba milele Yesu Kristo, umetupatia uzima milele uko kwa wanafunzi wako, wanafunzi wale 12, tuwaangalie kwenye matendo walichokisema.
Umetupatia uzima milele, ni kwa wana mitume wa Yesu, wanafunzi wako, bwana harusi, ukachagua mabibi harusi. Wakati wa sasa tutetee Bwana, tuwatii wale mitume. Tunaomba haya tukiamini ya kwamba nyakati zinazokuja nasi pia tutapata fursa ya kupata uzima wa milele kwa kuwatii wale mitume wa Yesu, mitume wako uliowaacha. Tunaamini kwamba utatusaidia, utatusaidia kwa sababu wewe ni mwema. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.